Okay guys, hii ni moja ya platform nzuri sana kwenye kutrade cryptocurrency, na jinsi gani ambavyo unaweza ukatrade cryptocurrency. Concept iko hivi. Yes, pair kama unavyoiona hapa ni Bitcoin USDT, mfano wa pair ambayo nataka nikuelekeze jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya crypto trade, na kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kuwa na exchange kama hii ambayo nitakwambia ni exchange gani, zipo nyingi sana. So baada ya kuwa na exchange utaweka balance na balance yako itasoma katika mfumo wa USDT kwa sababu USDT ni stable coin, coin ambayo haibadiliki thamani. Kwa kwenye currency tunaitem kama USD. Kwa hiyo hii ni coin ambayo haibadiliki thamani. So utakuwa na USDT zako na kitu ambacho unachokifanya utakuja katika soko lako ili uweze kufanya analysis na kujua kwamba Bitcoin ina mwelekeo gani. Let's say kwamba ni bearish au ni bullish, nikimaanisha kwamba inashuka thamani au itapanda thamani. Na kujua kwamba Bitcoin let's say ni kwamba ni bearish au ni bullish, unahitajika ufanye analysis, nikimaanisha kwamba uchambuzi, na uchambuzi utaufanya kupitia strategies mbalimbali ambazo utakuwa umejifunza kupitia candlestick confirmations na mambo kibao ambayo yatakupa mwelekeo upi wa soko la Bitcoin USD kwa muda huo. So kitu ambacho unatakiwa kukifanya utakapokuwa na balance zako, let's say kwamba umeshafanya analysis na umegundua kwamba ndani ya muda mfupi Bitcoin itapanda thamani. Kwa hiyo maana yake unachotakiwa kufanya, unahitajika kubuy. Kwa hiyo process ya kubuy kwenye crypto trade iko hivi. Kumbuka balance yako zipo katika mfumo wa USDT. Kwa hiyo unachokifanya unahamisha USDT kuja katika Bitcoin. Kwa hiyo hapo unakuwa tayari umesha trade kwa sababu umetoa USDT kwenda katika Bitcoin, na zile ambavyo Bitcoin itakuwa inapanda thamani, it means that kwamba zile USDT zako ambazo umeziconvert kwenda katika Bitcoin zitakuwa zinapanda thamani na zile ambavyo Bitcoin inapanda thamani. Kwa hiyo itafikia point ambapo let's say ndo take profit yako, sehemu ambapo wewe unataka uchukue faida, unachokifanya sasa una sell zile Bitcoin, unazihamisha ili zirudi katika USDT, na zitakapokuwa zinarudi katika USDT haziwezi kurudi kama zilivyokuwa, it means that kwamba zitakuwa zimeongezeka. Kwa hiyo ni concept ndogo sana kwa wewe ambaye let's say hujui chochote kuhusu cryptocurrency, jinsi gani ambavyo unaweza kutrade. Kwa hivyo ni jinsi ambavyo unaweza kutengeneza faida. So hatuishii hapo. Kwenye hii video nataka nikuoneshe ni platform gani ambayo mimi naenda kuonesha yeye jinsi gani ambavyo unaweza ukaitumia ukatengeneza profit, kila kitu ambacho kinahusiana na cryptocurrency. Unatakiwa kufanya make sure kwamba unaangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na make sure kwamba umiss part yoyote ya hii video, kwa sababu kila sehemu ya hii video ina umuhimu mkubwa sana wa wewe kuelewa vizuri kuhusu cryptocurrency. Okay, ili uweze kupata access ya kwenda ku trade cryptocurrency kama nilivyokuonyesha hapo, lazima ufungue account kwenye hii exchange ya MEXC. So unatakiwa kukifanya, unabonyeza link ambayo ipo chini ya description kwenye hii video, link yangu mimi ambayo nimejiungia na hii exchange. So direct itakwenda katika hii website na utahitajika ufungue account. Na kufungua account ni rahisi kwa sababu kuna njia mbili, kuna njia ya email na kuna njia ya mobile, lakini mimi nakushauri tumia njia ya email. Kwa hiyo kwenye njia ya email hapo utahitajika ujaze email ambayo wewe utaenda kuitumia. Let's say mimi hapa nitatumia email hii hapa ambayo ni Let's go Joms. Yes. Kwa hiyo baada ya kujaza email yako kama hivyo, una click hapo katika button iliyoandikwa next. Yes, then utahitajika ufanye verification kwamba wewe sio robot, na verification hii ni simple. Una click hapa I'm not robot, ina load kama hivyo. Yes, na verification imekamilika. Kwa hiyo ina load hapo. So hatua inayofuata utahitajika wewe ufungue account kwa kujaza password. So make sure lazima uwe na password na uweke invitation code. So kwenye password utatengeneza password yoyote ile ambayo wewe utaitaka. Then kwenye invitation code utaweka invitation code hizi hapa. Yes, ambazo pia nimekuwekea hapo chini kwenye description. Kwa hiyo make sure unaweka hizo invitation code. So utaweka invitation code hizo hapo ambazo nimekuwekea hapo chini kwenye description, au ukiklik katika hiyo link automatically zitakaa. Then hapo utatakiwa uweke password. Password ni rahisi sana. Utaweka password yoyote ile ambayo utataka kuitumia. Yes, kwa baada ya hapo utaklik I have read and agree with all terms, then utaklik katika button iliyoandikwa sign up na utakuwa umefanikiwa kufungua account. So hatua ambayo inayofuata tunaenda kudownload exchange ya MEXC. Tunaenda kudownload exchange kutoka Play Store ili uweze kulink na account yako ambayo utakao kuwa umefungua katika website. Guys, automatically utaenda katika Play Store kama unatumia Android, na kwa wewe ambaye unatumia iPhone utaenda katika App Store, na baada ya kufika katika hizi application utaika udownload hiyo exchange ya MEXC. Hapo juu kwenye search bar utakliki, then utatype hivi X. Utatype hivyo, then itakuja hiyo hapo, utakliki.
Yes, na baada ya kukliki utaona exchange hiyo hapo. Kwa hiyo unaweza ukaiangalia hiyo hapo ni exchange. Nikiongelea exchange naongelea kitu kama Binance au KuCoin. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanana na kinakupa features nzuri za wewe kutrade cryptocurrency. So utaklik hapo. Yes, unaweza ukapitia review kwa muda wako, then utadownload hiyo application. Mimi tayari nimesha install, ndio maana inaniambia open, ila kwa wewe kama ni mara yako ya kwanza utadownload direct ili uweze kuingiza katika simu yako. Then nitakuonyesha jinsi gani ambavyo utalinki na account yako ambayo utakayokuwa umefungulia kule kwenye browser. Baada ya kuwa umefanikiwa kufungua application yako itaonekana kwa mfumo huu hapa, na hatua ambayo inaenda kufuata ni kulinki account ambayo tumefungulia katika browser na application. So kitu ambacho unachokifanya upande wa kushoto juu kwenye icon ya mtu hapo una click. Yes, na baada ya kukliki inakwambia kwamba login, kwa sababu tayari nina account na I hope kwamba na wewe pia una account ambayo umefungua katika browser. Tuna login account yetu katika application. Kwa hiyo una click hapa kwenye login. Yes, then naweka email yangu na click next hapo, ina load, nasubiria nipewe katika hatua nyingine ili niweze kuingia katika account yangu. Yes, so nita prove hapa kwa kufanya hii slide. Yes, kama hivyo. Na hatua ambayo inayofuata inabidi niweke password yangu. So nitaweka password hapa ambayo mimi nimefungulia kule kwenye browser. So make sure unakumbuka password yako ambayo umeweka katika browser kule, kwa sababu unakuja kuijaza katika application. Then na click next hapo, na kuna kodi ambazo nitatumiwa katika email yangu ili niweze kuzijaza, na hii ita prove kama kweli mtu ambaye anafanya hii action ni mimi, kwa sababu baada ya kujaza hizo kodi zangu ataamini kwamba ni mimi ambaye nafanya hii action. Oh guys, finally nimeweza kuingia katika account yangu hiyo hapo inasoma Limulimu Hustle. Yes, na nikikurudisha hapa unaweza ukaona kwamba hii ni exchange kama nilivyokuambia, ni exchange kama ilivyokuwa Binance, na unaweza kufanya vitu mbalimbali, kununua coin, kuuza, kutrade. Yes, mambo mbalimbali. Unaweza ukaona coin zote zipo hapa, Bitcoin USDT, Ethereum USDT, Solana. Yes, it means that kwamba unaweza ukafanya trade. Kuna launching pad, ikimaanisha kwamba sehemu ambapo wewe utapata access ya kustake au kufarm coin mpya ambazo zinakuja katika hii exchange. So before sijakuonyesha chochote, ngoja nikuonyeshe kwamba ni kitu gani ambacho mimi kimeniaminisha zaidi na kuiamini exchange, kwa sababu before sijaleta kitu kwenu lazima nifanye research zangu mwenyewe na nijiaminishe, kwa sababu cryptocurrency ni biashara ambayo ina riski na kitu ambacho natakiwa kukijua. So let's tuangalie kwamba katika website mbalimbali za cryptocurrency exchange kwamba nipo. Kama unavyojua kuna major crypto source. Hizi ni website ambazo zina mention legit exchange. So hii ya MEXC ni exchange ambayo nimekwambia tunakuja kuicheki katika website ya kwanza ambayo inaitwa CoinMarketCap. So nikiscroll down unaweza kuona Binance inashika namba 1, kwa imekuwa listed, kwa ni exchange ya uhakika. Coinbase, so hii exchange ya MEXC ipo namba 11, so nayo ni exchange ambayo ya uhakika, kwa ikimaanisha kwamba ni legit na funds zako balance zote zitakuwa sehemu salama. So tena kuangalia website nyingine ambayo ni Major Crypto Source ili kuweza kuiona kwamba hii exchange kwamba nayo pia ipo listed katika hizo website ili tuweze kupata uhakika na exchange ambayo tunaamua kwenda kuitumia. Tukiangalia katika website ya pili ambayo pia ni Major Crypto Source, hii hapa ambayo inaitwa CryptoLink. Ukiangalia hapo kuna exchange mbalimbali. Yes, ya kwanza hiyo hapo Binance, kuna Bybit, yes, na exchange yetu hii ambayo inakuelezea ya MEXC hiyo hapo pia ipo namba 1. Kwa inazidi kutupa sisi uhakika kwamba ni exchange ambayo iko salama, kwa sababu katika hizi major crypto source iko listed. Kwa tena katika website ya tatu ambayo ya mwisho kwenda kuangalia ili kwenda kujiridhisha, website ya mwisho ambayo tunaangalia na yenyewe pia ni major crypto source ambayo tunaangalia kwamba exchange hii ipo imekuwa listed. So ukiangalia hapo exchange ya kwanza ni Binance. So tu focus kwenye exchange hii ya MEXC ambayo nakuelezea ili tuweze kuiona kama kweli pia yenyewe pia inapatikana. Yes, na ukiangalia hapo kwenye nafasi ya 13 hiyo hapo inashika. Kwa hiyo ni exchange ambayo iko verified na ni legit, kwa sababu katika hizi major crypto source website tatu hii exchange imekuwa listed, imekuwa approved, imewekwa huko inapatikana. Kwa hiyo ni exchange ambayo ni salama ambayo unaweza kuitumia. So Bila kupoteza time, tutarudi katika exchange na kuangalia jinsi gani ambavyo unaweza kuitumia kuanza kutengeneza pesa. Okay guys, kurudi katika exchange ili kuweza kuiangalia hii exchange kiundani. Nikiscroll down kwenye hii home page unaweza kuona kwamba kuna coin tofauti tofauti ambazo zimekaa katika mfumo wa pair. Then nikiscroll kuja juu hapa kuna option tofauti tofauti, kuna launching pad, kuna referrals na mambo kibao. Yes, na kuna baadhi ya rewards ambazo zinatolewa pia unaweza ukajiunga hizo hapo. Na nikija katika market hapa, yes, hii ndio sehemu ambayo utaona masoko ya cryptocurrency nikiongelea kama Bitcoin USDT, Ethereum USDT, ADA USDT, coin kibao. So let's say tuingie katika Bitcoin USDT, kwenye soko la Bitcoin USDT unaweza ukaona kama nilivyosema kwamba hii ni moja ya exchange ambayo inakupa features nyingi za wewe trader kufanya analysis katika masoko ya cryptocurrency. So kama hapa nipo katika soko la Bitcoin USDT, yes, unaweza ukapata object ambazo zitakusaidia wewe kufanya technical analysis. So nikikliki chini huku upande wa kulia, yes, kuna object kama hizi hapa horizontal line, yes, kuna hizi rectangle, yes, kuna object nyingi ambazo traders zitakusaidia, kuna Fibonacci, so zinasaidia trader wanaelewa. So ni exchange ambayo itakusaidia kufanya analysis, yani iko poa kwenye upande wa wewe kufanya analysis na mwisho wa siku kupata entry zako ambazo zitakuingiza sokoni, let's say ubuy au usell. Tukija katika upande wa trade, nikiongelea upande wa wewe kuweka position ambapo ni option ya tatu ambayo imeandikwa trade. Yes, unaweza ukaona kwamba ni kiasi gani watu wapo tayari kusell Bitcoin na kiasi gani watu wako tayari kubuy Bitcoin, na tayari nimeshaongelea concept ya kubuy na kusell Bitcoin mwanzoni kabisa wa hii video, na hapo unaweza ukachagua kwamba let's say buy limit au market au stop limit. Nikiongelea vitu kama market, it means that kwamba utaingizwa sokoni direct kwa price, yani mean kwamba bei ambayo ya Bitcoin ipo kwa muda huo kama hii unayoiona. Kwa hiyo ukiklik kwenye market, it means that kwamba utaingiza sokoni automatically kwa bei ambayo sasa hivi ipo, ila ukiklik katika limit, it means that kwamba utaset bei ambayo wewe unataka Bitcoin ikifika ndio uingizwe sokoni na oda zako zitakuwa zinaonekana huko chini. So tuje katika option ya nne ambayo ni futures. Hii ni aina ya trade pia ya cryptocurrency ambayo unaweza kuifanya. Yes. Nikija kwenye wallet hapo kama inavyoonekana na kila kitu kinasoma the same kama kwenye Binance tu, hakuna utofautiano sana. So unaweza ukafanya withdraw, ni rahisi, una click tu hapo kwenye withdraw, then ina load, itakuletea coin. Coin kama hii hapa USDT, una click na kwenye withdraw kuna njia mbili ambazo kuna on-chain withdraw ambayo utatumia address na kuna njia ya kufanya transfer kwenye hii exchange. Let's say kwamba kuna mimi na wewe ambao tunatumia exchange hii, tunaweza tukafanya transfer tukahamishiana USDT au coin humu humu, lakini let's say kuna wewe ambaye unatumia hii exchange au mimi nataka nikutumie wewe ambaye unatumia Binance, ndio tunaenda na njia ya kwanza hii hapa ambayo ni njia ya kuweka address. Kwa utachagua network, let's say TRC20, maana yake ni network ambayo inapenda kutumiwa kwa sababu ya makato yake yakiwa chini na inachukua muda mfupi sana funds kufika, na minimum withdraw ni USDT 3, na kama kawaida kama ilivyokuwa kwenye Binance makato tu yanachukuliwa ile ile USDT moja, kwa hakuna mambo mengi. Kwa ni exchange ambayo iko poa. So kwa leo ningependa tuishie hapa, tusifanye video ikawa ndefu sana kwa sababu sitaki video hiyo ndefu sana. Nitaleta video ya pili ambayo video ya pili itabase kwenye kukuelekeza jinsi gani ambavyo unaweza uka place trade, jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya deposit, jinsi gani ambavyo unaweza uka withdraw kwenye hii exchange. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya, make sure kabisa kwamba sasa hivi una subscribe kwenye hii channel ili video namba 2 inapokuja unakuwa mtu wa kwanza kuiona na kuitazama na kuzidi kujifunza mambo tofauti tofauti katika upande huu wa cryptocurrency. Na ikitokea kwamba let's say kuna sehemu ambayo hujaelewa au una swali lolote, dondosha comment yako hapo chini, mimi nikiona nitakuja nitaijibu vizuri sana. Bye bye.